Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kampeni hiyo ambayo kiukweli imekuwa na ufanisi mkubwa, wakati tunatembea maeneo hayo mikoani tukagundua pia kuna shida nyingine kubwa ambayo sisi kama taasisi hatuwezi tu tukaifumbia macho. Lazima tuungane na wapenda maendeleo ambao wanasaidia taasisi hii kuhakikisha kwamba na tunaweza kuwafikia watoto ambao wana mahitaji maalum ili kuweza at least sio wote, lakini kwa uwezo wetu kuwafikia na wao waweze kuenda shule kama ilivyo kwa wale wengine ambao walikuwa wanakosa viatu, tukawapatia viatu na sasa wanafurahia masomo yao. Kwa hiyo tuna kampeni nyingine ambayo inajulikana kama Baskeli ya Mama. Kampeni hii tulianza muda kidogo, kipindi ambacho tulifanya uzinduzi kwenye television ya TBC, tulitoa pale baskeli kadhaa kwa watoto wenye uhitaji. Lakini pia kama mnakumbuka, mapema mwaka huu tulifanya iftar maalum ya kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye tasnia ya sanaa waliotangulia mbele za haki, lakini pia ilikuwa iftar maalum kwa wenzetu pia wenye uhitaji maalum, na tukagawa baskeli zaidi ya baskeli 147 ziligawiwa pale, na wenzetu pia waliokuwepo walituunga mkono, baadhi yao wakiwa ni UVCCM chini ya mwenyekiti wao Comrade Kawaida pamoja na Jokate Urban Mwegelo katibu mkuu. Lakini pia wengine kama Dr. Sebastian Ndege alitoa ahadi yake, lakini pia akahakikisha kwamba amefikisha, na wengine ambao walitusaidia kwenye kampeni hiyo. Sasa basi leo mwenyekiti kama nilivyosema atakuja kuielezea kwa ukubwa zaidi, lakini kipekee kabisa tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamfuta machozi ama wanamsaidia kwa namna ya kipekee mwanamke au mama wa Kitanzania. Tumeona kwamba wamepata mafanikio kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji, wamemtua mama ndoo kichwani, lakini sisi kama taasisi tumesema na sisi tumsaidie kumtua huyu mama mtoto mgongoni. Ukiona mama wanahangaika na watoto wao, wanaenda shule, wengine wanaona mzito, anamfungia ndani, hawezi kumpeleka shule, kwamba umbali ni mrefu, kumbeba kila siku. Kwa hiyo taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tumeona tukigawa pengine baskeli hizi kwa watoto hawa tutamsaidia sana huyu mama kumfuta machozi na jasho pia. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naomba sasa nimtambulishe kwenu mwenyekiti wa taasisi hii Bwana Steven Whiton Mengele ama Bwana Steve Nyerere, ili sasa aidadavue kwa kina kile ambacho kimetuleta hapa asubuhi ya leo. Karibu sana.
Mungu kwa kutupa uhai, kwa kutufikisha hapa salama. Sio mimi peke yangu na nyinyi na Watanzania wote kwa ujumla. Tunao Watanzania ambao sasa hivi wengine wako mahospitalini, tunao Watanzania ambao wengine wanauguza, tunao wengine wamepata ajali, tunao wengine wanapitia nyakati ngumu. Tuombeane heri, maana ndio maisha yetu ya kuombeana heri. Na sisi wenyewe tujipongeze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunafika hapa. Basi Mungu ametupa nafasi na neema ya kumshukuru kwa kila jambo. Nichukue nafasi hii nimshukuru katibu. Katibu alikuwa safarini kama mnajua, alikuwa Korea kule pamoja na Mheshimiwa Rais. Ametuwakilisha vizuri na vyema kwa niaba ya wasanii wote. Na kiukweli kabisa elimu aliyopata kule sio elimu yake, ni elimu ya wasanii wote wa Tanzania. Tunajivunia yeye na wenzake wote, Lamata, Lulu na wengine walioenda huko kwa niaba ya wenzao. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata kwenye kufa kuna utaratibu. Hatuwezi kwenda wote. Lazima wengine watangulie ili wengine wajue utaratibu, au sio? Kwa hiyo utaratibu uliotokea ni wakina Mona wametangulia kupata elimu huko Korea ya filamu. Sisi wengine tutachukua ujuzi kupitia wao. Sasa yapo mazuzu Yapo mazuzu yanaweza kusema kwamba mimi wa long time, kwa nini siende safari hiyo? Mimi nawaita mazuzu, na ni watu wa binafsi, wachoyo, wajinga, wasiokuwa na uelewa na wenye kujipambania wao, sio kupambaniwa na watu wengi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba vijana wake wanahitaji kupata masomo ili sasa ifike wakati hata ukiekti gorofa inadondoka idondoke kweli. Hata ukiekti unakufa basi ufe kweli. Ukiekti unazimia basi uzimie kweli. Mara nyingi mtu anazimia huku kashika simu. Sasa huyu kazimia au kashika simu? Kwa hiyo elimu walioipata hawa, tumshukuru Mheshimiwa sana Rais. Kiukweli ajira ya sanaa inabeba watu wengi. Huwezi ukaakti wewe peke yako. Lazima uajiri. Ni kama mabendi tu haya. Bendi huwezi ukapiga drums peke yako. Kuna mtu wa rhythm, kuna mtu sijui wa kuimba, kuna nini. Ile ni ajira. Na ndio huku kwenye filamu kupo hivyo. Nimshukuru katibu wa ndugu zetu makundi maalum. Nikushukuru sana, unanipa ushirikiano mzuri. Na mimi tu tuahidi, sio kwa Dar es Salaam peke yake. Tunakwenda mkoa kwa mkoa kuhakikisha tunapogawa kiatu basi tunaokoa changamoto za watoto wenye ulemavu. Kwa 90% baiskeli ya mama itawafikia. Watapata wahusika wenyewe, watakabidhiwa baiskeli hiyo. Niwashukuru rafiki zangu. Niliwaambia mimi na watu bwana. Mimi sio wa mchezo mchezo. Mimi si heng heng. Welcome. I'm appreciate. I'm for everything. Cheers. Sit down. And mommy. Safi sana.
The pleasure is ours.
Okay, and talk, talk, talk. The pressure?
The pleasure is ours.
Okay. Niliwaambia mimi siongope hawa watu ambao na wao kama alivyosema Mona Lisa, Jokate ametusaidia. Ametusaidia Bomboka kwa wilaya akatoa baiskeli zake mbili. Hawa wametoa baiskeli 50. Sijawajua leo, sijawajua jana. Wametupa baiskeli 50. Na bado watatuongeza zingine. Do you understand? I'm talking to bicycle.
No, wheelchairs.
Wheelchairs, yeah. Yeah. Ndio hivyo hivyo. Wheelchairs, ndio hivyo hivyo. Wheelchairs 50 wametupa. Na bado wametuahidi kama tutahitaji zingine watanipatia, kwa sababu wanaona jambo hili jema.
Ndio.
Wanasema jambo la kumtoa mtoto mgongoni kwa mama, wakamshusha mtoto yule mgongoni akapanda kwenye wheelchair, wao wanafarijika. Kwa hiyo niwashukuru sana, na wameniahidi, we say together we can. Yes. Wameniahidi kwamba kama nitataka zingine wako tayari kunipatia. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni jambo la furaha na tuwapongeze sana. Sasa nije mwenyewe kuyasema yangu. Haya yangu hayaingilia nao. Watanzania sisi wote ni wamoja. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Ni ukweli usiopingika. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu Mtoto akiwa ametoka bila ulemavu, mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu, sio mtoto wako. Tena una majina ya ajabu ajabu. Unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu. Ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA.
Pregnancy.
Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno. Na kati tendo lile walifanya wawili. Kwa hiyo mama zetu wengi maskini ya Mungu wanabeba mzigo mkubwa. Wanabeba mzigo mkubwa. Kama wamezaa wao hawana tena mtu wa kumsaidia. Kama wamezaa wao hawana mtu tena wa kumsaidia. Na awamu hii ya mama, mama ni mama tu. Mama huyu anaamua kubeba afe na mtoto wake. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaliangalia hili. Wadau wameliangalia hili. Na sisi kama taasisi tumeliona hili. Tumtue mtoto wa mama mgongoni apate kufanya kazi na mtoto aende shule. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu. Lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo. Tutawapa wahitaji. Tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambieni kitu kimoja. Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake. Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sisi namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha, siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapalala, wakina Lamwai, wakina Bele Nyaucho Malando. Wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake. Hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu? Unajua tunahitaji nini? Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui. Sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamira.